Hitmaker wa Hennessy Loui, wafahamu kwamba huyu ni kijana ambaye ana video kubwa sana, wimbo wake huu Hennessy ambao mpaka sasa hivi una views milioni 4.9 ukielekea milioni 5, na hivi karibuni ameachia ngoma yake mpya inaitwa My Queen, na yenyewe inafanya vizuri na ni ngoma fulani hivi nzuri sana. Loui anafanya kazi kubwa sana. Sasa ana ujumbe ambao ameushare jana kupitia Instagram ambao unahusiana na situation inayoendelea hapa Tanzania kuhusiana na kutokuwepo na tuzo. Amesema miaka kadhaa ya nyuma tulikuwa na tuzo zitolewazo kwa wanasanaa Tanzania. Pamoja na mapungufu yake, ila zilisaidia kuinua muziki wetu na kuhamasisha wasanii kufanya vizuri kila mwaka. Tulipata makundi bora, watunzi bora na wasanii bora chipukizi. Binafsi naomba kupaza sauti yangu katika hili ili tuzo zirudishwe. Hatuwezi kutoboa soko la kimataifa kama hatuna self motivation kutoka ndani ya nchi yetu. Muziki umebadilika sana ndugu zangu, tusidanganywe na fanbase yetu ya ndani. Huko nje ni aibu. Tuzo zitasaidia hata kutufanya tuone tunapoelekea. Ombi langu kwa mamlaka husika kwa niaba ya wasanii chipukizi Tanzania. Na katika caption akawa ameongezea pia hiki anachokisema, akisema kuna siku tutajaza O2 Arena, akiwa amekoti hiyo. Huu ni mchakato na sio wa muda mfupi. Tunaongelea 10 years plan. Kama hatutatambua hili, tutaishi kujaza viwanja vyetu vya nyumbani na kuridhika. Watakuja kwetu na kupiga hela nyingi na kuondoka. Tuanze na tuzo zetu, matamasha yetu makubwa. Hatuna hata matamasha makubwa siku hizi. Tunasuasua ni kwa sababu tunawaza matumbo yetu kuliko sanaa yetu. All in all, nasimama imara kufikisha muziki wetu international. No matter the pace, no matter the speed. Kwa hiyo akawa ameandika hivyo, of course akanitag mimi pia na wengine, nikariposti hii ili kufikisha ujumbe wake ambao anazungumzia hapa kuhusiana na umuhimu wa kuwa na tuzo ambazo zitakuwa kama hamasa kwa wasanii. So nataka nikuulize, alichokiandika Loui kina make sense? Na je, kweli kuwepo kwa tuzo kutasaidia muziki wetu kufanya vizuri nje na kufikia malengo kama ambayo anayasema ya kujaza maarena makubwa? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.